Kwa hiyo niangalie tu migawanyo ambayo naiona hapa. Nasema kanisa. Kwanza mgao wa kanisa, mgawanyo wa kwanza naiona kama kanisa. Hapa kanisa si jengo kama hivi au si jengo kama unaloliona St. Joseph au kanisa fulani la kwenu. Sisi hapo nasema sisi si chumba, lakini yapo ambayo makanisa inakuwa single standing, ambayo liko moja tu peke yake na halijaunganishwa na kitu chochote. Sio hayo tunayosema. Hii kusema kanisa kwenye mgawanyo huu maana yake waumini. Hiyo ndio mtajo ambayo, maana kanisa lina mambo mengi. Kanisa lina lile kanisa la makote la wakati wote ambayo litanyakuliwa kuanzia Adamu mpaka Yesu. Hilo nalo ni kanisa litakalonyakuliwa. Lakini pia kuna kanisa la mahali pamoja kama hivi, kanisa la Mnazi Mmoja, hiyo ni kanisa. Si kanisa pengine la TAG City Center, hilo ni kanisa. Pengine kanisa la Kiluteri mahali fulani, hilo ni kanisa. Sasa mimi siongelei hiyo sasa. Lakini kanisa ni mtu mmoja mmoja aliyeamini. Sasa ni mmoja mmoja kukusanyika pia kwa ibada ndio tuna jengo. Lakini ile jengo ni mfano wa kanisa. Kwa hiyo jinsi ulivyo jengo la kawaida ukilikuta linakuwa na msingi chini, alafu linakuwa na kuta na madirisha yake na vitu kama hivyo. Halafu linakuwa na paa. Vitu vitatu vikubwa sana. Kwa hiyo hata tunapojenga ufikirie msingi wake ni kitu gani, kuta zake ni kitu gani, na paa kupaua ni kitu gani. Ni stage ambazo zinaeleweka. Kwa hivyo hata wewe jinsi jengo hili unavyoliona, lakini ndivyo ulivyo wewe kama muumini, kama jengo. Kuna msingi, lazima usimame uwe na msingi fulani, halafu na kuta zako zielewe, halafu na kupaua kwako uelewe. Sasa ni mambo ya roho. Kwa hiyo inakuta, lakini mfano wake utaona picha ya jengo, na ndio unapaswa kuwa wewe. Na haya ndio maana bila roho inakuwa ni ngumu kufanana na jengo, japokuwa wewe unapaswa kufanana na jengo. Kwa hiyo wanasema wewe unakuwa umefananishwa na jengo. Niseme tu kwamba jengo lina msingi ambayo kuta na kupaua. Jengo ni yule muumini mmoja. Jengo ni muumini mmoja ambayo una msingi wake. Msingi wake ni mafundisho ya mitume na manabii juu ya mwamba wa Kristo Yesu. Sasa ile mwamba ule ndiyo yale mafundisho sita. Na mwamba mafundisho sita ndio inakuja tena kwamba katika hilo ndilo lile jiwe la pembeni tunalolisikiaga sana. Nikufunulie leo kwamba lile jiwe la pembeni ndio hilo. Lakini inakuja sasa msingi wake mafundisho ya mitume wale 12. Siende nje hapa. Ndio kanisa la Assemblies of God na wa Pentecost. Sisi hasa Assemblies of God tunafuata yale misingi 16 ya imani. Wengine wako Church of God of Prophets wana misingi 24, wana mafundisho 24. Lakini sisi tunayo 16. Tunaamini ukiwa na ile 16 tayari wewe ni Assemblies. Ukiwa na tofauti kidogo ni ile. Lakini ukiangalia wote wamekuwa, hapo ukiangalia ile 24 hiyo, ukifafanua na kufanya summary unakuta inafanana tu na ile 16. Kwa hiyo sisi hawakutenganisha ifike 24, lakini 16 tu tuliona imekamilika.
Wengine wamepungua na kidogo, lakini ukiirefusha utafika 16. Kwa ndio tukasema sisi ni wa Pentecoste pamoja na wewe, maana kuna mambo yanayofanana. Sasa msingi inakuwa ni ile neno la mitume kama nilivyosema, halafu inakuwa kuna kuta. Kuna kuta ni Roho Mtakatifu, halafu katika hali ya neno. Maana una neno msingi, una neno na hata kujaza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe unakuwa tayari kuta. Ndio ile Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 anasema mkisha jazwa Roho Mtakatifu mnavikwa nguvu. Haya. Ndio ile nguvu sasa, ndio ile karama za Roho Mtakatifu. Kwa ile karama ni kama kupaua, ni kama unapaua nyumba, unapata ulinzi. Haya matendo ya miujiza waliokuwa yanatokea juzi walipokuwa wanahubiri hao, kwa sababu Mungu aliachilia, mlienda pale kama kanisa lililokamilika lenye karama ndani. Ndio maana karama tumefundisha hapa karibu sijui mwezi mzima juu ya karama, mnajua. Lakini ni kazi sasa wewe kuombea na practice ili uweze kufanya hayo. Na huko nje ishara na miujiza, neno la maarifa, neno la hekima, unabii, imani, kunena, tafsiri za lugha, na hata kwa ajili ya utambuzi wa roho. Tunatambua ni rahisi tu, mtu kama unaongea naye anakuongelesha mambo fulani, tayari unaanza kuona kwamba hii roho, kwa sababu ya ile kuna ukuta na kuna msingi wake. Hapa unajua sasa kama Mungu amekupa na umefunika hiyo nyumba, unaelewa kabisa huyu sio mkazi wa nyumba kabisa, sio mkazi wa Bwana tusaidie. Ni vitu virahisi tu kufanya. Ndio maana kuna chombo cha Bwana katika ile Isaya, tuone Isaya 30 mstari wa kwanza. Isaya 30 mstari wa kwanza. Anasema, ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Kwa hiyo kuna namna watu wanajifunika kwa kifuniko kisicho cha roho. Maana huwezeki nyumba kwa kutumia roho, kwa karama za roho. Nyumba yako haijaezekwa kwa karama. Ndio ile umefunika mambo yako, unafanya mambo yako, haufuati namna. Sasa Mungu ndio anataka sasa ubadilike ili upate vitu fulani ambapo utabadilika. Yes, Mungu atusaidie. Kwa ile hali ya pili. Kwa hiyo wewe anasema usiwe chombo kisicho na kifuniko. Yaani kifuniko cha roho. Usiende katika hali ambayo hauna kifuniko. Ndio maana Mungu alikuwa mwaminifu. Yesu Kristo alipowaambia wale wanafunzi kwamba msitoke Yerusalemu, sababu alijua hamjapata kifuniko. Kifuniko kinakuja. Ili mkifunikwa hiyo amen. Kwa hiyo ili uwe vizuri, ili ufanye vizuri, ili usimame sawa sawa, basi lazima uende na kifuniko. Pasipo kifuniko na kifuniko cha Roho Mtakatifu na karama. Taona Mungu atakaposaidia. Kwa hiyo haya ni wale wanafunzi. Mmesoma lile andiko alilosema msitoke Yerusalemu, tumeliongelea lakini katika Matendo ya Mitume 2 pale mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ngoja nisome tu Matendo ya Mitume 2 Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na Biblia hapa inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyika. Alafu anasema kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Maana wamepata kifuniko kila mmoja. Yaani Roho yule amekuja kufunika ili sasa baadaye tu kidogo ukisoma watu wakajitokeza. Watu wakajitokeza sema walevi hao. Yale mambo wanayoyapenda. Wengine hawa, lakini mbona tunaelewa wanayo? Hawa si Wagalilaya hawa. Wengine tumetoka Asia ndogo kule Ponto, wengine tumetoka Mesopotamia, wengine tumetoka India. Sasa imekuwaje wanasema kwa lugha zetu? Sababu wamepata kifuniko tayari. Kwa kile kimevinya kinafanya kutoa kila sauti. Hata ungekuwepo ya kwenu huko, ungekuwepo wewe pale ungesikia. Na siku moja nikasema, ningekuwepo, ningeona hata yani Wayahudi ambao ni wanafunzi wa Yesu wanaongea kilugha changu cha mama yangu. Wacha Kiswahili, lakini ninayo lugha nyingine ya porini ambayo tunasema wenyewe tukiwa huko porini. Hata wewe unayo lugha yako ambayo ukiwa mwenyewe na wenzako wa porini huko mnasema. Wakati ule Yesu amekuja kutaka watawanyike, ndio wakatumika Stefano, Paulo na kundi lake kama ya wasiojulikana. Hawajaandikwa kwamba alikuwepo, lakini tunajua hata yule wameandika, hata yule alikuwepo. Kwa Paulo hawezi kusema alikuwa hajulikani, alikuwa anajulikana, walimjua. Kama ingekuwa, ndio maana alimkamata Yesu baadaye katika ile njia iliyonyoka kule Dameski, kakamata, maana akajaribu nani wewe nani, akajaribu tu kujizuga zuga. Yesu akamrekebisha akawa vizuri. Yeye ndio sasa anakuwa mkereketwa wa Injili kabisa. Kwa hiyo tuseme tena, ifike tu kusema ngoja tuhitimishe tu, ngoja tuhitimishe tu. Haya mengine haya hayana haja ya kuyarudia. Kwa hiyo tufike tu kwenye hitimisho. Kwenye hitimisho, au nisome kwanza Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nisome tu hapo ili itakuwa inajumuisha maudhui yote tulionayo. Mstari wa kwanza nasema, ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Kwa sababu inakuwa ni lazima, maana nataka lazima wawe na kifuniko cha Roho. Mlipokea? Wakamjibu, la, hata kusikia. Sasa wale hata hawakuwahi kusikia, lakini wewe hili uweze umesikia. Kwa kwako hii mstari hauna maana, kwa sababu wewe umesikia. Hii ni kuwajua tu habari za watu wengine kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake. Nani? Yani Yesu. Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuwekwa Mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Sasa hapa kanisa lilikuja nyingine linasema Yesu tu, kwa sababu ya neno kama hili, mkabatize kwa jina lake Yesu. Kwa hiyo tayari unasema hakuna Mungu Baba, hakuna Mwana, hakuna Roho, bali ni Yesu tu. Kwa hiyo tayari kanisa kubwa moja ndio huyu T.D. Jakes alikuwa anahubiri kanisa hili. Ni maarufu sana mhubiri. Kwa akasema Jesus only. Na hapa Dar es Salaam alikuwepo ma Jesus only. Kwa sababu ya andiko kama hili kwamba mkabatizwe kwa jina la Yesu. Hapa hakumaanisha jina kama jina. Hapa anamaanisha mamlaka. Mkabatizwe kwa mamlaka ya Yesu. Hitimisha Yohana 7 mstari wa 37. Yohana 7 mstari wa 37. Kwa hiyo anasema hata siku ya mwisho, siku ile kuu kubwa ya sikukuu. Ya hili niliwahi kufundisha hili. Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Na hii alipaza sauti. Hapa unakuta kwamba tuisome tu vizuri. Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, maana alisema kwa sauti kubwa. Wakati hii andiko anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu. Sasa ile wamesimama siku ile ya mwisho Wayahudi, siku ya mwisho, maana ni wiki nzima wanafanya sherehe, lakini ile ya mwisho walikuwa wananyamaza kimya, walikuwa wananyamaza kimya sana, hapo wakitaraji kusikiliza sauti fulani ambayo haina kelele kubwa. Yaani wako hivi, yaani wengine wanasinzia, itasikia, itasikia, itasikia. Sasa ile ilikuwa ni kuhani akiwa madhabahuni kule, alikuwa anamwaga maji. Sasa ile sauti ya maji, sasa ile sauti ile ndio ikawa alama kama kuja Roho Mtakatifu, ni kama utabiri wa kuja Roho. Sasa ile katika sikukuu zao wanatabiri atakuja Roho Mtakatifu kwa njia ile tuliona, ndio ile hata Matendo ya Mitume nasema ikaja sauti kama uvumi kutoka mbinguni. Sasa ile walikuwa wanasikiliza ile ndio sasa imekuja wakati wa kina Petro. Na hapa niwaonyesha kwamba itakuja siku, akasema achana nayo, nisikilize. Mimi mwenye kiu aje. Sio kusubiri hayo atakuja, lakini kwa namna mlivyo Mafarisayo hawampati. Kwa hiyo acha kusikiliza hiyo. Chukua hiyo. Badala yake chukua hiyo. Yohana 4 mstari wa 13 anasema Yesu akajibu akawaambia, kila anywaye maji haya hataona, yani kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Maana maji hii ni mwanamke yule Msamaria kwenye kisima. Ndio akasema Bwana, anywaye maji haya, hayo mnayosubiri kusikiliza. Maana kwenye ile 7:33 ndio anawaambia kwamba hayo mnayosikiliza ninyi, sauti hiyo mnayotaka, ukinywa hayo utapata kiu tena. Lakini anasema njoo unywe maji yangu. Wewe unapaswa kwenda ngazi ya juu, sio tena maji yale ya kusikiliza. Ndio Yesu anasema achana na hayo mnayosikiliza, mkinywa mtapata kiu tena, ili afya ya kiroho iwe nzuri. Ndio maana anasema kwako Gayo umefanikiwa kiroho, maana katika mambo yote ya kiroho umefanikiwa. Kile ukipunguka unajaza, unajaza. Lakini nataka Afya yako na uchumi wako uende vizuri. Yohana tena 11 mstari wa 41 mpaka 43. Yohana 11 41 mpaka 43. Ya tusome kwa sababu ya sawa, tumechelewa kidogo. Mstari wa 41 mpaka 43. Biblia inasema basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Huyu unajua wakati wa ule Lazaro. Ni pale Lazaro alipokwenda sasa kwenye kaburi la Lazaro. Sema, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Maana ni wale waliopata kifuniko waweza kuwatoa watu kwenye vifungo, makaburi, hata wanatembea barabarani, lakini ni makaburi, wako ndani ya makaburi. Pigeni sauti, pigeni kelele barabarani, pigeni haya, sema njooni, toka huko. Akina Lazaro wengi wamekufa tu kwa muda, toka huko, njoo huku. Naye akawa amefungwa sana kazi. Maana ni injili inayohubiri. Sisi sio kufufua wafu, sio waliokufa, sio shida. Lakini shida yetu, kwa sababu sisi hata mtu Mungu akikwambia mfufue huyo sawa, lakini wakati maandiko yanasema aliyekufa habari zake zimeisha. Sasa wa nini? Kuna shida gani? Ndio maana yule Wigglesworth alikuwa hajaokoka, mke wake ndio alitangulia kuokoka. Wigglesworth alimsumbua sana, akiona anampigia kelele nyumbani, anafanya uovyo, mara anamfungia, hata akienda kanisani anamfungia mama asiingie, analala mlangoni. Katika nchi ya baridi, yeye huku joto, lakini huku mbu anakoma, mama amelala na mlango unafunguliwa ndani. Asubuhi baba anapowahi kufungua, mama kumbe alikesha pale nje mlangoni, ameegamia ule mlango. Wakati yule anafungua, anafungua, anakuta mama ndio anaangukia ndani. Shida watu napata. Huyo akaokoka, naye baadaye akaokoka, akasema huyu mama naona na kitu, akaokoka na akawa mhubiri mkubwa. Huyu John Smith akawa ni mhubiri mkubwa. Sasa akamsumbua mama, akafa kabla kidogo. Ndio hapa analia kama Yesu, oh, fufuka mama, fufuka. Maana naona sasa hawezi kukosa. Fufuka, maana najua ana nguvu. Fufuka mama. Kwenye jeneza usimzike, analia pale pale. Huyo huyo aliyekoma. Mama sasa Mungu akafanya muujiza. Huyo mama akafufuka kidogo. Yaani kidogo, sio muda mrefu, yaani kidogo. Akasimama kwenye jeneza. Akasema, mambo gani mnatukomeshana raha? Akamwambia. Sasa maiti baba hapa. Sema wewe si mimi nimeitwa na Mungu na sasa ameniita, kazi yangu nimemaliza. Wewe endelea na kazi zako umalize, kama bado maliza hizo kazi yako. Akafa tena pale pale. Kwa hiyo sio hasa sababu huyu kazi yake, huyu kazi yake imeisha. Sasa baba unalia, huyo huyo uliyekuwa unamtesa ameondoka sasa. Wewe maliza za kwako. Yeye amemaliza. Kwa hiyo haya mambo. Kwa hiyo sio shida sana, usije ukafufua ambaye amemaliza kazi. Hana kazi nyingine. Anaweza kukulaumu wewe usirudie, usirudie. Wewe wafufue hawa wanaotembea barabarani. Hao ndio maiti kubwa.
Mafundisho ya ufufuo sio wale waliokufa kabisa, sawa, Mungu akituruhusu, lakini hawa wanaotembea barabarani, hao ni maiti wanaitwa. Mimi nami nimetembea sana barabarani, nimetembea sana barabarani zamani, maana nimeokoka nikiwa mkubwa. Heri nyinyi mmeokoka mkiwa wadogo, Mungu awabariki. Kweli mna nafasi ya kufanya vizuri. Mimi ninahangaika kwamba Mungu, muda wangu niliupoteza katika mambo ya kijinga, na nilikuwa mjinga. Sasa umenibadilisha, basi nikujue sasa. Ndio maana nikahangaika kabisa. Hata idara niliyokuwa nayo nikaiacha. Sio sijaiacha, nafanya, lakini sikuweka mkazo tena. Sasa hivi naweka mkazo kwenye Injili. Na Mungu atusaidie katika. Kwa hiyo uende kwake, ukienda kwake utaishi. Hata hao wote wakienda kwa Yesu wataishi. Biblia inasema sio kutaka tu, lazima uende kwa Yesu mwenyewe.